Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga ameyasema hayo wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa maafisa kutoka idara ya watu wenye ulemavu watakaoshiriki katika zoezi la usajili wa watu wenye ulemavu katika mkoa wa Kusini Unguja. Amesema zoezi la usajili wa watu wenye ulemavu lina changamoto mbalimbali hasa vijijini, na kuwataka kutumia busara pamoja na lugha nzuri ili kuona watu wenye ulemavu wanasajiliwa na kupata haki zao stahiki.
Jamii yetu na wao wajisikie katika taifa wana msaada ambao wanaopokea. Tunafahamu sasa hivi kuna changamoto nyingi, hiyo uwasilishaji wetu yakajitokeza changamoto hizi. Sasa tunachotaka kuwatambua, ili tukiwatambua tujue sasa namna gani serikali inaweza ikatatua changamoto zao, ni namna gani sasa serikali inaweza ikapanga proper planning mahususi kwa ajili ya kutaka kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum katika jamii na familia zao.
Mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Bi Abeda Rashid amesema idara imeanzisha kamati za watu wenye ulemavu kwa baadhi ya shehia ambazo zinajumuisha wajumbe 10 ili kuweza kupata taarifa za ukweli na uhakika za watu wenye ulemavu.
Lakini kuna baadhi ya shehia tayari tumeanzisha kamati za shehia. Kwa hiyo mwaka huu tumeanzisha kamati zile za shehia ambazo katika kamati kuna wajumbe wanafika 9 mpaka 10 na wanatoka katika fani tofauti. Kwa hiyo tukiingia katika shehia, kama wewe umekwama mbali ya kuwa na shehia labda na mjumbe wa shehia na maeneo mengine, lakini zile kamati zipo kwa ajili ya kuwatambua watu wenye ulemavu na kuweza kuwasaidia kule watu ulemavu nini wafanye. Kwa hiyo tumeshaanza kuona kuweka mikakati katika ngazi ya sheria. Sasa tuna imani kamati na zikikuwa ndani ya sheria itakuwa rahisi kwanza kuwafahamu watu walemavu.
Naye Bushiri Saidi Khatibu ametoa wito kwa washiriki wenziwe kwenda kufanya kazi ya usajili kwa umakini ili zoezi hilo liweze kufanikiwa.
Lina changamoto kubwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi wajitolee na wajue kama hii kazi tunafanya hatufanyi kwa ajili kama tunapata maslahi ya aina fulani, tunafanya kwa ajili ya nchi yetu. Hii ni nchi yetu na sisi sote ni walemavu. Kwa hiyo tunapowekeza leo, kwa tutavuna kesho. Hatuwezi kujua mbele yetu kutatokea nini, lakini kwamba wao wajitolee katika kufanya hii kazi na kuhakikisha kwamba kazi hii inafikia yale malengo ambayo tumeyakusudia.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.